Abedi TV, jicho la nyumbani.
Mambo vipi, naitwa Eli OG kutoka Abedi TV. Leo nimekuja kufanya interview na brother fulani hapa. Atajitambulisha peke yake. Brother, mambo vipi?
Ah, poa tu.
Kama kawa.
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani brother?
Naitwa Rauli Graphic.
Rauli Graphic.
Yes.
Kuna siku moja niliwahi kupita mitaa yenu, nikafikia maeneo ya Diwani kama sijakosea.
Okay.
Yeah, akaniambia kwamba brother hataki kuitwa director, hataki kuitwa director. Kwa nini hautaki kuitwa director kaka?
Mimi zamani nilikuwa naitwa Director Rauli, lakini nilibadilisha na kuwa Rauli Graphic. Nilikuwa na sababu zangu za kufanya vile.
Ndio. Hivyo hiyo jina graphic ina maana gani ndani yake?
Graphic yani sehemu zote ipo. Yani kazi yake yani ni ku design. Kwenye designing yote ile unakuta kuna ile neno graphic. Kwa hiyo mimi pale niko kama tena designer, Rauli designer au Rauli Graphic, yote tunaleta tu maana moja yani.
Okay, nafikiri wengi kule watazamaji wetu wanajua jina la Raul. Ila hiyo design nafikiri ni Kiingereza nafikiri kama unavyojua wewe.
Yes.
Na nafikiri unaweza ukawaambia kwa nini unatumia hiyo lugha ya Kiingereza sana kuliko kuwaambia kwa Kiswahili wajue designer ni nini.
Okay, kwa ku design kitu yani hapo hivyo ni kama vile shimi vile jinsi inavyokuaga. Yani kwa kuchukua kitu fulani na kitu chengine ukaunganisha kikaleta kitu ambacho ni kimoja, yani pale tayari umesha design. Yani unabuni kitu chako yani. Aha, material fulani na hii nyingine material unaunganisha inaleta kitu kimoja. Yani hapo tayari umesha design kile kitu yani. Kwa kubadilisha kitu kwenye uhalisia wake wa kawaida awali kama jinsi kilivyokuwa kabla.
Ndio.
Yes.
Okay. Hivi unahisi ni kwa nini umechagua kazi ya udirector kaka?
Mimi niliamua kuwa director mwanzoni, yani niliamua kuwa director kwa sababu niliona kuna watu wengi ambao wanaofanya kazi nzuri, wanashuti vizuri na video zinatoka fresh. Ile kazi tu nilikuta imeniingia, maana tokea mimi utotoni haya masuala kuchezea chezea, sijui misimu, sijui nachezea nini na edit mapicha, yani nilianza tokea zamani. Sasa mwenyewe tu kiundani tu nikaanza kujielewa, kipaji hichi mimi ninacho hichi, nikibobea zaidi labda naweza nikawa fresh, na ndio kwa maana hivyo na nikajikita kwenye hayo masuala yani.
Okay. Mimi nahisi kwamba sio kawaida kwa mtu hata kama ulikuwa umezoea simu, ulikuwa unazoea nini, labda pengine ulienda shule ukasomea hayo maswala.
Yes. Mimi sijasomea masuala ya kushuti, masuala ya kudirect, sijasomea. Yani niseme tu kifupi kama vile tu ni kipaji, yani kitu ambacho kilichokuja tu ndani mwangu tu nikajikuta yale mambo yanaanza kuniingia. Maana hapo kwanza zamani kabla kwanza ya haya nilianza kwanza kwenye makundi vile ya kuigiza nyumbani DRC kule, nilianza kwenye makundi ya kuigiza igiza, nikawa naenda location pamoja na wale ambao wanaokwenda shuti. Nikawa nawacheki tu, alafu nikaja kuona wale majamaa wana brand kweli. Wanapoingia kazini hivi na mibegi, wana brand. Na mimi brand na mimi nataka niwe nayo. Ushaona na mwisho wa siku nikaona acha na mimi niingie kwenye kazi kama na hii.
Ndio.
Yes, of course.
Okay. Okay, mi nafikiri vijana wengi kambini wanatamani kuwa kama na wewe. Hivi unahisi ni kitu gani ambacho kinawafilisha vijana kutokuwa madirector kama wewe?
Kila mtu na mtazamo wake.
Ndio.
Kila mtu na feelings zake na mtazamo wake kabisa. Maana kuna wale ambao unakuta sasa hivi wana kazi ya roaders pale store, wamejamulia kwa vile, lakini mimi nimejamulia kuja huku. Na wengine wanafelishwa labda anataka kuwa vile. Support. Masupporters unakuta wanambua yani ajui anzie wapi, maana hivi vifaa vinagharimu sana.
Kwa brother, unataka kuniaminisha kwamba wewe kwenye kazi yako ya kwanza kudirect au kuanza kushuti ulipata support ndani yake?
Mimi sijapata support. Kama jinsi nilivyosema awali, ni kitu ambacho nilijikuta mwenyewe nimezaliwa nacho. Unajua kuna kile kitu ambacho unachokuta mtu kwanza amezaliwa nacho kwanza yeye kama yeye.
Kweli, ila hauwezi ukazaliwa na kamera.
Okay, hauwezi ukazaliwa na kamera, lakini ni hivi. Mimi nilisema kitu cha kuzaliwa nacho, yani kipaji, yani niseme.
Yeah.
Yes, kuna wale ambao waliozaliwa na vipaji vya uongozi. Amekoma koma tu, yani anasema mimi mwisho wa siku nitakuwaga mchungaji, hajazaliwa na Biblia. Anasema tu mimi nitakuwaga tu mchungaji navyojisikia. Akikaa na watu wanaongea tu ni maneno ya Mungu tu, na hajasomea teolojia pale. Lakini unakuta tu ni maneno ya Mungu, unasema huyu mtu ana kipaji cha Ya kuwa mchungaji, na mimi ndivyo ilivyokuwa. Yes.
Okay. Hivi kwenye kempu yetu hii hapa ya Nyarugusu nahisi ni vijana wengi sana ambao wanatamani hata siku moja na wawe chini ya Graphic.
Chini ya Graphic.
Hiyo swala unalichukuliaje? Vijana wakija nakwambia kaka, sisi tunataka tuwe kama wewe. Hilo swala unalichukuliaje? Ni fresh au vijana bado haujawa mtu wa kufanya kijana awe kama wewe kwa sasa hivi?
Kwanza mimi nina vijana wengi sana. Na vijana wengi na ninawafundisha kazi kwa ile kidogo ambayo ninayo ijua mimi kama mimi. Na vijana wengi yani ninapopita tu, hey, Raoli Graphic Monya Mwezi TJ Omori, yani na vijana wengi kabisa ambao unakutaga yani asubuhi tunamcall mwanangu, leo hivi naingia location huko wapi tuingie? Tunaingia naye, nisaidie begi anapeleka. Tukifika pale unaona hapa hivi tunataka tukamshuti mtu. Cha kwanza unaangalia kwanza direction ya jua. Panga kamera hivi, tengeneza hivi. Kwa mimi na vijana wengi afu siwabagui. Nafundisha afu tena kwa bure kabisa. Hata na wewe hapo hivyo ukitaka unakuja tunaingia location na kupatia mazana tunapiga tu kazi inaenda. Yes.
Okay, nimepiga story sana vijana wengi hapa kambini. Wakasema kwamba madirector au mashuta ambao sasa hivi wana brandi, wana majina ni kama Tolo, ni kama Mr. Spy. Hivi hiyo swala wewe kwa nini hautaki kuwa kama na wao?
Okay. Mimi niseme kuwa kitu cha kwanza ambacho kilicho nichelewesha mimi kwa kuwa on trending au labda kwa kujulikana sana kwenye kazi hii, kitu kilicho nichelewesha sana cha kunibana vifaa, yani vitendea kazi, yani ndo vimenibana sana sana sana. Wale walianza kazi zamani na walikuwa na vifaa vyao. Wewe ni mwanangu Spy, tuingie location, wanaingia. Tuingie, wanaingia ni chapu tu. Lakini mimi unaona kuta muda mwingine hivyo anapiga simu, Raoli wapi tuingie? Ah mazee, siku hizi sina kamera, kazi inapita. Kesho yake Raoli tuingie, ah siku hizi sina kamera. Watu wakanizoea zoea kwenye ile hali, ah jamaa anaga vifaa, anaga vifaa, na wakanisahau. Kwa ikawa namna nyingine vile ya kujirudisha nyuma, yani kukosa vitendea kazi, yani ndio kiufupi yani.
Ndio.
Okay.
Nafikiri kuna kijana leo kuniambia kwamba kazi ya director ni kazi nzuri, ila ukijikita sana kwenye swala la wanawake na inakurudisha nyuma. Hiyo ni kweli?
Hapo bila kukosea, yani kila kazi zaidi, sio tu kazi tu ya director. Ukichanganya mo na masuala ya mahusiano, sasa hawa dada wanatuharibia kazi. Yes, unakuta mtu anakupeleka location na anashika picha, unaenda naye, unamshika picha, unamshika picha, mwisho wa siku inakuwa ni gei namba yako ya simu, unaanza kuwasiliana naye, mwisho wa siku anakuwa ni mpenzi wako, unaanza mpeleka location kwa bure. Na sio yeye tu, kesho kesho yake anakuja na mashoga zake. Eh bana, nilikuwa na mashoga zangu, tuingie location, kawashike picha. Unaenda nao tena wale kwa bure vile, sababu ya yule. Kwa hapo unakuta unaanza fanya kazi nyingi kwa bure, kwa bure, kwa bure, kwa sababu tu ya mtu mmoja. Kwa kazi na mahusiano ni vitu vile tofauti. Kwa hapo hivyo tu ningelishauri watu waachane na masuala kwa changanya mahusiano zaidi na hayo masuala ya kazi. Sio tu kwenye shooting huko. Yaani kazi nyingi sana ukichanganya masuala tu ya wanawake. Ah, mwanangu umeshangusha gari kitambo tu.
Okay, ndugu mtazamaji, nafikiri Graphic anawaambia kwamba haitakiwi kumchanganya. Kama ni mwanamke usimchanganye kwenye kazi yake. Njoo atakushuti, atafanya kila kitu ambacho unakihitaji, lakini kwenye masuala mengine ya pembeni hayo achana nayo.
Yes.
Kazi ni kazi.
Okay. Okay.
Hivi una changamoto gani kwenye hii kazi yako ya wewe shooter?
Changamoto ambayo iliyopo, yani changamoto ni kubwa sana. Changamoto yani kwanza, cha kwanza unakuta kwanza muda wa kuingia location unakuta muda sio muda ambao mliopangilia. Unaambia mwenzio, ah, tunaingia location saa 2, yeye ndo anakuja saa 4. Au labda siku ile, ah, mwanangu sipo tayari leo, njoo kesho. Umeona changamoto ni nyingi. Mtu vile umempigia kazi yake, njoo basi ugomboe, mnaanza kusumbuana. Au labda anakuja shuti na wimbo rafu, anakuletea rafu, mwanangu niliona tu niingie location chapu ili kwamba kazi yangu iende mapema, maana kuna video nyingine ambayo inayoandaa. Ah, rafu tu haina shida, tuingie. Unapiga unamaliza. Fika nyumbani vile umeshaedit umemaliza. Sasa leta sasa OG tukachomoe wimbo moja kwa moja. Sijui studio unanisumbua, jamaa anaanza tena kukusumbua. Umeona? Kwa hapo nakuta changamoto zinakuwa kama hizo na hizo na hivyo kwa.
Okay.
Yes.
Nahisi kwamba toka zamani kambini kwetu hapa tulikuwa na madirector kama Spy nilivyokutajia, tulikuwa na Tolo, tulikuwa na Donut. Nafikiri Donut sasa hivi hayupo kwenye yani ya move on kwenye kazi yake. Wewe unahisi ni kitu gani kinawafelisha nyinyi madirector sana mpaka mnaanza vizuri afu mwisho wa siku mnaenda kufeli hapo mbele?
Kama jinsi nilivyosema mwanzoni kuwa Kazi hizi kweli zilikuwa zinatufelisha masupporters kwanza, wako tufelisha sana. Kuhusiana na Donat siwezi nikamzungumzia sana sababu yule ni jamaa langu sana. Yeye mimi najua kazi zake zaidi zina base kwenye kwa kushuti maigizo. Yes. Na sasa hivi kambini yale makundi makundi ya maigizo kama vile hayapo tena, kwa kwake inakuwa ngumu kidogo kwa kupata tenda, ushaona? Ndo kama hivyo.
Kwa hiyo unaona hiyo ndio swala ambalo linawafelisha sana. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba nyinyi madirector haitakiwi kujikita kwenye swala fulani tu, sijui kama ni movie sio movie, inatakiwa mjikite kwenye maswala yote yale. Haitakiwi, maana ukiona kama Donat alijikita sana kwenye movie mpaka sasa hivi amefeli. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba inatakiwa nyinyi wote muwe mna kasi moja au mnashoot kila, kama ni video unashoot video ya music, kama ni movie unashoot movie. Hiyo itawasaidia kweli.
Hapo unajua nini? Kila mtu na faini yake. Tunaweza kuwa sote tupo kwenye hayo maswala au labda sote vile ni walimu darasani, lakini kuna yule kwenye maswala ya hesabu anapiga anaua. Kuna mwingine kwenye maswala ya historia anapiga anaua, lakini nyote ni walimu darasa hiyo moja. Sasa sote ni mashuta, kamera hiyo moja, lakini kila mtu kuna nafasi alipobezi yeye. Yeye jamaa amebezi sana kwenye maigizo, nayo analipa pia. Na wengine wamebezi kwenye miziki. Mimi nipo pote pote. Muziki napiga, maigizo napiga, lakini sasa hivi mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Wengi walijichanganya walivyopata brand, kama jinsi nilivyosema hapo awali. Kuchanganya kazi na wanawake ni kitu ambacho sio poa. Wasanii wengi sasa hivi wamefeli. Wamechanganya wanawake. Ushaona kwenye kazi zao wamechanganya sana walivyopata tu brandi wakaoaoa wengi. Umeona sasa ukichanga tayari vile umeshakuwa na mwanamke. Kazi na kusubiri 50,000 kupeleka studio, bado shoot 200,000, unakuta watu wanafeli kisa wamechanganya wanawake. Kwa hapo hivyo tu nilikuwa kusema kuwa kila mtu na faini yake. Kuna wale ambao wanaoshuti igizo, wengine wanashuti nyimbo, wengine wanashuti mambo mbalimbali, na kuna wale ambao wanaochanganya pote pote, ila mtu anakuwa bora kwa upande mmoja. Unaweza piga igizo umepiga na wimbo, ila watasema huyu mtu ubora wake ni kwenye wimbo ama ni kwenye maigizo. Kwa hiyo ndo jamaa naye akajipata akasema na mimi kama mimi nimejipata kwenye movie, sijajipata kwenye wimbo. Yes, ndo kama hivyo.
Kweli ndugu mtazamaji wa Abedi TV, Graphic ni kweli ni director mzuri kama unavyoona na kama anajibu. Na inatakiwa kila unapofanya interview yako au kila unapopata kushoot movie, kushoot music video, inatakiwa umfuate Graphic.
Yes.
Umalizie ati ndugu yangu.
Iko sawa. Na wakaribisha wote tu waje tu kwa Rauli Graphic aka TG Omori, yani waje tu, kazi tutapiga tu, yani unyama ni mwingi kweli.
Rauli
Graphic TG Omori, ukitaka namalizia Yes.
mazuri sana. Vipi Rauli, nataka labda kiufupi watu wajue historia yako vipi ndo pale shemeji yupo au bado?
Hapo kwenye masuala ya ndoa hapo
Kweli, kama bana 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 hivi.
Hapa jabana ni kitu ambacho kiko sawa kuulizia, sababu hapo tulitaka tu nikwambie wadada waache shobo, kwa sababu unajua wengi wanapenda sana ni kujishobokesha kwa madirect. Director fulani ndo wa kwangu, ili kwamba aanze hapo hivi ni kukupondea hata muda wako.
Kwa waache show.
Unaweza kumfanyia hata na Kiufupi mimi nina ndoa yani.
kwako.
Yes, nina ndoa yani.
Asante sana mwana Abedi TV, mimi ni LOG kutoka Abedi TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na share. Huyu ambaye nilikuwa na mmoja hapa, huyu hapa ndo shooter na director wa Abedi TV. Ukitaka kumuona au kuzidi kumpata zaidi, fuatilia channel ya Abedi TV ili uzidi kupata mambo mbalimbali kuhusiana na director Graphic. Asante.
Abedi TV, jicho la nyumbani.